Tunajitafakari siku ile kwa dakika 3, nitawaambia nini wakina mama walionichagua miaka 5 iliyopita. Lakini ninapochukua fomu, lengo langu ni nini ndani ya chama na ndani ya jumuiya inayonihusu? Kwa hiyo hayo maswali ni ya kwetu sote, lakini sisi tunao pia wengine ambao wanataka kuingia kwenye nafasi, nao wajitafakari. Kwa nini nataka kuingia kwenye nafasi hiyo? Kwa nini? Nina nini cha kuwapa wanawake wenzangu kwa miaka 5 ijayo? Sifa ninazo? Mimi ni mwanachama hai au sio hai? Hilo swali gumu, maana nimeshaona idadi ya walio hai na wasio hai kwenye taarifa ya katibu wa UWT mkoa. Lakini niwapongeze Shinyanga kwa hili. Mikoa yote niliyopita, uhai wa wanachama wa UWT walikuwa chini ya 2%, lakini hapa mnakaribia 60% ya walio hai. Kwa kweli niwapongeze sana sana. Hiyo ni dalili kwamba mko tayari kuchukua fomu na mko tayari kuchagua wenzenu, sababu bila kuwa hai huwezi kuchukua fomu ambayo ni wiki ngapi? 1, 2 kuanzia sasa hivi, na huwezi kuruhusiwa kuchagua. CCM ilikuwa imesimamisha kutoa kadi mpya kwa sababu ya kuogopa kwenye chaguzi za nyuma, mashina pamoja na matawi ndani ya chama na jumuiya, tunaweza tukapata mamluki, wachaguaji tu, wala sio wanachama. Lakini baada ya kuona zoezi limeenda vizuri, na kwa Shinyanga niwapongeze sana kwa zoezi hilo liloenda vizuri sana kwenye chama na jumuiya zote, hasa hii ya UWT ambayo nimepata taarifa yake, zimeenda vizuri. Basi chama kimeona kiendelee kutoa kadi na kilitangaza wakati wa kikao chetu cha NEC. Na leo tumetoa kwa wanachama wapya, tawi jipya na matawi mengine ambayo yanataka kujiunga. CCM oye! Kwa hali hiyo, hebu tena msimame wale wenzetu ambao wamepitia kwenye kinyang'anyiro na wamepita kidedea, wale mabalozi 157 wanawake kama wengine wao wako hapa, hebu simameni niwaone jamani, simameni mabalozi wetu oye! Wenye viti wa mashina oye!
Oye!
Hao wamethubutu kuingia kwenye chama, tuwapigie makofi. Asanteni sana. Na kuna wale waliochukua fomu za matawi UWT, hebu simameni tuone mlioshinda, wenye viti na makatibu, viongozi wa matawi oye!
Oye!
Hongereni sana sana, tuwapigie na wao pia makofi,
Makofi.
wamethubutu. Wale waliochukua fomu za matawi kwenye chama wapo bado eh? Wapo. Haya, simameni na nyie tuwaone. Yes, CCM oye! Idadi inazidi kupungua tunavyoenda kwenye chama eh? Au tunapoenda juu, isipungue, isipungue. Haina sababu ya kupungua. Kina mama tuna uwezo mkubwa sana. Kina mama tuna sifa za kwenda mpaka CCM mkoa, za kwenda mpaka CCM mkoa. Mwenyekiti wa mkoa wa CCM mkoa huu ni rafiki yangu, lakini nasema bado wanawake wapo wenye sifa za kuchukua fomu za mikoa. CCM oye! Kina mama oye! Na hiyo ndiyo azima ya chama na UWT kwamba kila mwenye sifa achukue fomu ambaye anafikiri inalingana na uwezo wake, lakini hawa amejitathmini mwenyewe kama nilivyosema, nataka kukifanyia nini chama, nataka kuifanyia nini jumuiya yangu unapoenda kuchukua fomu hii. Kisha jitafakari, kachukue fomu tarehe 2 mwezi wa 7 mpaka tarehe 10 mwezi wa 7 utakuwa umeshaamua. Kachukue fomu ya tawi, ya kata, ya wilaya, ya mkoa, ya taifa, ina mwenyewe ya chama, si ndio?
Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia. Mama Samia oye! Samia Suluhu Hassan rais wetu oye! Hiyo ni ya kwake. Ndio tulivyoamua chama kwamba mwenye rais wetu anayetokana na CCM ndiye mwenyekiti wetu wa chama, na atakapochukua fomu hakuna mwingine atachukua ila yeye, tutaenda kumpigia kura za ndio kwenye mkutano mkuu. Kwa hiyo tuko hapa kujitathmini, tuendeje ili tufikeje 2024 na 2025, si ndio jamani? Hapa tunajiandaa kwa ajili ya 2024 2025. Kwa hiyo chaguzi kama zilivyoanza vizuri karibu mikoa yote, changamoto ndogo ndogo hizi hazikosekani, ni za kibinadamu, lakini ninachoshukuru zinashughulikiwa na wahusika, vikao husika kwa wakati na zinaisha, tunatuacha salama. Mimi mkule mvumilie hii lugha hii, sawa? Yes, Waha pia wapo hapa na Wahaya tumewasikia. Dada Sabuni bado nitaongea na wewe bado. Kwa kweli umenikosha mpaka umenifanya umenichangia hela. Mama Sabuni alikuja kwangu wakati wa sherehe za CCM. Najua UWT tunakuwa pia na sherehe. Iliwaalika wanawake nyumbani kwangu, ndiye alikuwa MC. Sasa nimemwangalia hapa nikasema hivi ndio yeye, maana nimeona kama leo umekonda. Ni yeye mama, mimi Mama Robi. Tuendelee. Kwa hiyo tuchukue fomu tukijua tuna kazi kubwa mbele ya safari. Sisi ndio jeshi la 2024 2025. Wanawake jeshi kubwa na wanaume ndani ya Chama cha Mapinduzi wanaungana na wanawake wote tunakuwa jeshi kubwa. Kwa hiyo tutoke kwenye chaguzi zetu tukiwa wamoja kama jeshi linavyotakiwa kuwa moja. Ili wote kama ni mguu wa kushoto unaanza wa kushoto unakuja wa kulia. Sio mwingine anaanza kushoto mwingine anaanza na mguu wa kulia. Hiyo paredi itavunjika, si ndio? Kwa hali hiyo tusibezane, tusichokozane, tusitukanane, na kubwa tusiwekeane masafu. Tusiwekeane, sijui masafu ni Kiswahili au Kikurya, tusiwekeane safu, tusitengezeane safu, kwa sababu hizi hazina afya kwenye chama chetu. Mara nyingi hizi zimetubomoa. Na nasema hivi kwa sababu uchaguzi wa 2024 na 25 ni uchaguzi muhimu sana kwa Chama cha Mapinduzi. Ni uchaguzi muhimu. Mimi ni mwalimu, sijui niulize mmoja swali, kwani unafikiri ni uchaguzi muhimu sana kuliko chaguzi zote tulizowahi kufanya katika nchi yetu? Mwanafunzi mmoja anijibu, kwa nini? 2025 tunataka kumchagua nani awe rais wetu ambaye anatokana na kura za wananchi wa nchi hii wakiongozwa na chama tawala, Chama cha Mapinduzi. Mama Samia oye! Tunajua Mama Samia Suluhu Hassan ni rais, ndio. Wakiuliza Tanzania nani rais? Mama Samia Suluhu Hassan. Alivyopatikana ni kutokana na kura? Hapana. Ametokana na katiba yetu ya nchi kwamba rais akifa, anayefuata kuwa rais kuchukua nchi ni makamu wake. Makamu akitetereka na umwa au vipi, spika. Spika kama na yeye ametetereka, basi jaji mkuu. Lakini huwa haitokei wote watatu wawili watetereke. Kwa hiyo Mama Samia kwa kuwa alikuwa na afya na nguvu na sifa zote za kuwa rais, baada ya mpendwa wetu marehemu Dr. John Pombe Magufuli, tunamwombea kila siku Mungu amweke mahali pema peponi. Basi Mama Samia Suluhu Hassan akachukua nchi. Tumesikia kuwa mkoa Amesema kwa Shinyanga ndani ya mwaka mmoja huu na miezi kadhaa, Mama Samia Suluhu Hassan amefanya nini? Amefanya mambo makubwa sana ambayo mengine tunashangaa yanatokeaje. Hizo shule zenye tiles, wenzetu wakati wanatumia ule mkopo wa COVID-19 kununua barakoa na kutakasa mikono, yeye akasema tujenge madarasa watoto wetu wakae kwa nafasi. Tutakuwa pia tunapingana na COVID. Tulete mitambo mikubwa ya kuchimba visima katika mikoa, na mitambo inakuja kila mkoa, mtambo wa kuchimba visima kwenye mikoa, tuwe na maji ya kunawa mikono. Hiyo sio pia tunapingana na COVID. Kununua vitendea kazi, madawa kwenye vituo vya afya na mashine za kupima, hiyo pia tunapingana na COVID. Lakini kujenga vituo vya afya vya kutosha ili mgonjwa akiwa ameonekana na COVID basi hawezi kukimbizwa haraka kituo cha karibu yake kuliko mbali. Hiyo pia tunapingana na COVID na vifo vinavyotokana na COVID. Mama ana akili kubwa kuliko watu wote ambao walichukua hiyo hela wakaitumia vinginevyo, hasa kununua vitakasa mikono pekee pamoja na barakoa. Barakoa tunazo na hizo hela sisi tumetumia katika hiyo hali. Mengine mengi mengi aliyofanya huyu mama. Sasa hivi kuanzia chekechea mpaka form 6, wazazi wenzangu, mimi ni wajukuu zangu, watoto wanasoma bure. Watoto wanasoma bure. Marehemu kwa awamu ya 5 aliweka kuanzia chekechea mpaka form 4 bure. Mama Samia amesema hapana, wazazi hawana hela, hasa wanawake, hasa wanawake wanaoachwa wajane hawana hela ya kusomesha watoto mpaka form 6. Basi elimu iwe bure chekechea mpaka form 6, kidato cha 6. Mama Samia oi! Mama akasema utalii ndio unaotupa hela nchi hii, ndio inatupa ugali wa Tanzania. Wanapokuja kutoka Ulaya wamejaza madege, wanaenda kwenye mbuga zetu, hela inaingia. Na pato kubwa la taifa linatokana na utalii. Je, tuongezeje watalii hasa baada ya COVID, kuogopa COVID? Je, wanajua kilichopo katika nchi yetu? Mama akajitosa kucheza filamu inaitwa Royal Tour. Royal Tour jamani, kwa kweli imekuwa Royal Tour. Madege yanakuja na watalii. Mimi nimepita Arusha karibuni, nyumba za kulala hazitoshi. Watalii wanakuja kwa wingi kutoka Ulaya kutokana na Royal Tour. Wameshaambiwa Tanzania kuna nini. Mnakumbuka wenzetu Kenya walikuwa wanasema utauona mlima Kilimanjaro huko Kenya. Walisha kama nyamaza. Sasa hivi watalii wanajua mlima Kenya, Tanzania huko Tanzania. Jamani, wala sijachoka, ni raha na furaha inayonifanya nakosea. Mlima Kilimanjaro huko mkoa gani? Na mkoa ukapewa jina kabisa. Mbuga za wanyama wa Serengeti na mbuga nyingine. Lakini Zanzibar ina vivutio gani? Wengi tunasubiri kuiona ile filamu kwenye vyombo vyetu vya habari kama TV, television, ili tufurahie. Kwa hiyo Mama Samia anatosha kupewa kura 2025 awe rais wa kuchaguliwa nchini Tanzania, kama alivyowahi kuwa mwanamke wa kwanza Afrika, Sirleaf Johnson kule Liberia. Tunataka rais wa pili wa kuchaguliwa kwenye kura awe Mama Samia Suluhu Hassan kutoka Tanzania. Mama Samia oye! Wangapi wako tayari kufanya hilo? Kina mama oye! Ndio maana tunataka tuchaguane vizuri ili tutoke hapa katika chaguzi zetu tukiwa tu wamoja, tumetulia, tunapendana, hatuna mafarakano kutokana na Niana baada ya chaguzi zetu ndani ya chama na jumuiya. Mama anatosha, kama wanavyosema Waswahili, na chenji inabaki. Mama anafanya mengi, mama anafanya kazi kubwa, mama anajitolea, mama anajinyima usingizi. Kuwa rais jamani, si mchezo. Kuwa tu mwenyekiti wa tawi ipo kazi, hujui nani atakuja kwenye mashtaka ya mume na mke. Kuwa balozi, mabalozi wetu msifikiri ni kazi ndogo hiyo, kazi kubwa. Na ndio maana maeneo mengi wanaume walikwepa, hasa vijana. Vijana hawakutaka kuwa mabalozi, lakini wanawake wengi wamejitokeza. Wanawake ni wasuluhishi. Kusuluhisha tu ni kazi. Huwezi kujua nani mkweli nani sio mkweli katika wale wawili unaowasuluhisha au watatu. Kazi kubwa. Lakini wanawake kipaji hicho tunacho. Sasa niwaambie kitu, katika nchi zinazobabaishana, zinazogombana, juzi tumeambiwa kuna nchi za Afrika, mesahau, lakini mneki mwenzangu atakumbuka, tuliambiwa juzi Mama Samia ameitwa kuwa msuluhishi. Mneki, unakumbuka? Haya, nchi mbili ameitwa kuwa msuluhishi. Wamesuluhishana, wameita wababa, wameshindwa, wamemwita Mama Samia. Mama Samia oi! Mwanamke alizaliwa na vipaji vikubwa. Tunataka Mama Samia tusaidie kuvionyesha hivyo vipaji ili wanawake wa Tanzania tuendelee kuaminika milele na milele katika nchi yetu, katika kuchukua uongozi. Wanawake oi! Tusipomchagua Mama Samia Suluhu Hassan kwenye kura 2025, ujue ndio mwisho wa mwanamke wa Tanzania kuaminika. Uongo kweli? Huo ndio ukweli. Yaani huo ndio ukweli. Kwa hiyo tusikubali. Kwa hiyo tuko hapa kumtetea huyu mama. Tunamtetea si kwa maneno kwamba ameupiga mwingi, ameupiga mwingi. Tunamtetea kwa maelezo sahihi. Kila kata, kila wilaya, kila mkoa ina mambo ya kumtetea Mama Samia Suluhu Hassan na serikali yake. Kuna vituo vya afya, kuna hizo hospitali, kuna miradi ya maji. Najua haijaenea nchi nzima. Ni nchi hili ni kubwa jamani, hamjawahi kuona. Toka kule Mara, kule Tarime mpaka Songea, ni nchi kubwa. Lakini serikali inajitahidi kuhakikisha angalau maji yanapatikana katika kila hali ambayo inawezekana. Bajeti imeisha, tusubiri kazi hiyo, maji yatapatikana, japo si kwamba kila kaya itapata bomba la maji, lakini maji yatapatikana. Miradi yote mikubwa inaendelea. Kwa hiyo tunamtetea kwa kumsemea kwenye kata yako, mnapokuwa na vikao hata vya ODC, waheshimiwa madiwani, waambie wale ambao hawaelewi mnapotoka hapo, kwenye kata zenu kuna nini, ili inapofika 2025 wao wameshalewa na maendeleo ya nchi hii yaliyoletwa na mwanamke mwenzao, mwanamke wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, ambaye CCM itamsimamisha kama mgombea pekee katika uchaguzi mkuu. CCM oye! Mimi nafikiri hilo wote tunalielewa, ila tunakumbushana. Tunakumbushana na tunakomelea zaidi. Mwalimu unasema ninakaza maarifa, si ndio Spora? Sisi walimu unasema unafundisha, unazunguka kama maswali hapo, unakazia maarifa ili watoto waelewe zaidi. Mimi ni mwalimu, kwa hiyo nimekazia maarifa, tena mwalimu wa walimu basi. CCM oye! Kwa hiyo tusitengeneze makundi ndani ya chama yatatuchafua, tusitengeneze safu, twende na letu moja. Umechukua fomu, umepita, mshukuru Mungu. Mungu ndiye amekupa. Umechukua fomu hukupita, mshukuru Mungu. Mungu anakuwekea siku nyingine, si ndio? Mpaji ni yeye na sio mtu mwingine. Tukienda hivyo hatutawekana vibaya.
Lakini pia kwa kuwa naongea na wanawake wa UWT, nizungumzie masuala ya miradi ndani ya jumuiya. Katika hiyo taarifa sijaisoma vizuri, lakini nimetembea pale, nimeona mradi wenu mkubwa sana, jengo lile kubwa, eneo kubwa, lakini linatia huruma. Sasa baada ya kusikia kinachotoka pale si ambacho kinalingana na ukubwa na eneo na sehemu ambapo jengo lipo. Nilikuwa nimesema sitaenda kuliona, nifikiri muda hautoshi, lakini baadaye wakanisisitiza nikaone. Nimeona kwa nini walisisitiza. Nimewaahidi nikiwa pale nitawatafutia mwekezaji aje aangalie, atushauri, tushauriane kimkoa, atafanyaje pale, kwa muda gani, kitu gani pale mahali wazungu wasukuma wanaita ni prime katika uwekezaji. Kwa hiyo niwashukuru sana viongozi wa mkoa kwa kunipeleka pale kwa lengo hilo, na katibu wa chama ambaye ndiye mlezi amesisitiza. Tumepita pale watu wanakimbia, maana kuna majiko ya mkaa pale. Yule baba akakimbia asije akapigwa picha, anachochea mkaa. Hapafai kwa eneo lile. Kwa hiyo ahadi yangu ndiyo hiyo. Na naomba Mungu mwekezaji aje, akiona atapendezewa kuweka kitu chochote pale. Miradi mingine ambayo tunasisitiza sasa hivi jumuiya ni nyumba za watendaji wetu, makatibu wa UWT wa wilaya na mkoa, kwa lengo moja tu kwamba hawa ni watendaji, hawa ni waajiriwa, lakini wameajiriwa na chama cha siasa. Wana dokumenti nyingi, wana mambo mengi, wana siri nyingi. Waishi kwenye nyumba ambazo zinamilikiwa na chama na jumuiya. Waingie kama waajiriwa wa chama na jumuiya, wavae kama waajiriwa wa chama na jumuiya, wakutane na watu ambao wanapenda chama na jumuiya.